Wote kufika, ilikuwa siku ngumu kidogo kwangu mimi, sababu nilikuwa natakiwa nifike kama sio tu msanii lakini nije kama mkurugenzi pia, ilikuwa tabu sana. So ukiangalia sehemu ilivyokaa imekaa ku vibe na unyamwezi na nini, sasa inabidi ubalance vitu vyote kwa pamoja. Niseme na nikiri, ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu mimi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika, tumekuta kuna upendo mkubwa, kuna watu mbalimbali, waandishi, wasanii, tuseme tasnia na nchi nzima iko hapa. Lakini licha ya yote, nizungumze kutoka mwani mwangu, nimefurahi sana kumwona mwenyekiti wa vijana wote nchini hapa kutoka CCM, kakaangu Kawaida pale. Anapokuwepo Kawaida kama mwenyekiti wa vijana wote kutoka Chama cha Mapinduzi, manake kwamba vijana wote tuko salama, kwa maana kwamba serikali inaunga mkono tunachokifanya. Na mimi nimpongeze sana, najua na majukumu mazito, lakini kwa kuweza tu kuja leo, kakaangu Kawaida, nakushukuru sana, karibu sana. Na nilikushukuru hapo, nikasema sitaishia kwa kushukuru hapo, nitakushukuru kote. Hii tafsiri yake ni kwamba chama na serikali natuunga mkono, na mimi nashukuru sana. Mabibi na mabwana, ukiangalia hii sehemu leo imejawa na tasnia nzima. Yaani akitokea Vietnam akipiga bomu hapa, maana yake tasnia ya muziki bongo ndio imekwisha hiyo wenyewe wanasema. Lakini watu wote wamefika hapa kwa sababu ya upendo. Hii inaonyesha ni kiasi gani wasanii wa Tanzania tunapendana, lakini kwa wingi wa vyombo vya habari vilivyokuwepo hapa inaonyesha kwamba Watanzania tunashirikiana. Vyombo vya habari vinashirikiana. Na niwapongeze na kuambia kwamba kazi kubwa mnaoifanya inasaidia sana muziki wetu kufika mbali zaidi. Sitaki kusema ni kazi ya wanamuziki tu, lakini imetokana na waandishi wa habari ambao mmekuwa mkipushi sana ngoma zetu. Hadi siku zinazidi kwenda, muziki wetu unazidi kufika mbali sana, na nawashukuru sana. Siku ya leo tumewaita hapa kwa sababu ya uzinduzi wa jambo moja ambalo kwangu mimi la uthamani sana, la umuhimu sana, kwa sababu linagusa maisha ya watu wengi sana. Linagusa wanamuziki, inagusa tasnia ya habari, inagusa wafanyabiashara, inagusa utalii, inagusa maisha ya Mtanzania, lakini pia kuinspire kama sisi Waafrika kwamba kila kitu kinawezekana tukiungana, tukiwa pamoja. Ladies and gentlemen, kama mtaniruhusu, taomba niwaambie rasmi kwamba usiku wa leo tumewalika kuzindua msimu wetu mwingine wa Wasafi Festival. Wasafi Festival kiukweli kabisa imekuwa ni platform kubwa na muhimu, sio tu kwa Tanzania lakini bara zima la Afrika. Mwaka 2018 kama sijakosea, 18 16 profesa. Mwaka 2016 tulianzisha rasmi kitu kinaitwa Wasafi Festival. Wakati huo hatuna chombo kabisa cha habari, lakini kama vijana wenye ndoto tuliamini kwamba tukaanzisha platform inaitwa Wasafi Festival, basi itaweza kuwa sehemu ya vijana wengi kuonyesha vipaji vyao na pengine kesho na kesho kutwa kufika mbali zaidi. Tulifanya tukishirikiana na vyombo vya habari mbalimbali, ambapo ya kwanza kabisa tarehe 25 nakumbuka Disemba mwaka 2016 tulifanyia Iringa. Na ndio maana mara zote tukifanya festival lazima Iringa tupite pale. Kuna baraka kubwa sana. Tulifanya Iringa mwaka 2016 Wasafi Festival ya kwanza. Baada ya hapo tukaja tukafungia Dar es Salaam, tulifanyia pale Jangwani Seabreeze, ilikuwa Disemba 31 mwaka 2016 kama Wasafi Festival, kama beach party fulani hivi, tukishirikiana na ndugu zetu wa Clouds, walitubeba, walituempower kama vijana wenye ndoto, tukafanya festival yetu ya kwanza pale na mwitikio ulikuwa mkubwa sana. From there Tulipobahatika kuwa na chombo chetu, tukasema sasa ni vizuri ile platform yetu tukaitumia katika chombo chetu. Na nikigusa kwenye chombo hapo kipekee sana nishukuru serikali kwa sababu ingeweza kutunyima hata hiyo license yenyewe, lakini ilituamini katika ndoto zetu, ikasema tunaweza tukawa mfano kwenye jamii, ikatupa platform. Na kakaangu kawaida, hii nifikishie katika chama na serikali kwa ujumla kwamba tunawashukuru sana kwa kutupa leseni hii, kwa sababu leseni hii sio tu kwa sababu ya faida ya Nasibu Abdul au Diamond, lakini unaona vijana wote hawa wanaamini katika hii platform, na platform hii isingeweza kutengamaa pasipo nyinyi kama chama na serikali kwa ujumla kutupa sisi thamani. Tukapewa license, tulipoanza chombo chetu tukasema tuifanye Wasafi Festival. Tukafanya 2018, nakumbuka tulianzia Mtwara kama sijakosea, Profesa niko sawa? Tukafanya Mtwara, mapokeo yakawa makubwa kweli kweli. Tukaendelea na kuendelea, Mwenyezi Mungu akaweka baraka zake. Katikati tukakutana mambo ya corona na nini, lakini tukakata tamaa. Mwaka jana tukaifanya tena, before mwaka jana, mwaka 2018 nadhani tulifanikiwa kuwashirikisha wasanii tofauti tofauti Tanzania, nje ya Tanzania, Dar es Salaam tuwaleta kama kina Wizkid, tuwaleta kina Tiwa Savage, tuwaleta kina Enos, watu mbalimbali kushirikiana na sisi na mafanikio yakawa makubwa kweli kweli. Mwaka jana tukafanikiwa kufanya kwa ukubwa sana, na niwathibitishie na kuhakikishia kwamba Wasafi Festival mwaka jana haikuwa tu inatazamwa Tanzania au Afrika, ilikuwa inatazamwa duniani kote. Kwa sababu gani ilikuwa inatazamwa hivyo? Kwa sababu ya ubunifu uliokuwa unafanyika kwenye festival. Wasanii kila mmoja alikuwa anakuja anaweka nguvu yake, anaweka creativity za kuhakikisha kwamba anawakilisha sio tu nafsi yake, lakini taifa zima, ambayo kiukweli ilileta heshima kubwa kwelikweli na kusababisha kuna watu wewe dada hapo unaongea sana, hii meza hiyo Onesmo, hawa wanaongea sana bana. Tu siku mimi naongea nao wanaongea. Tuongee kwa kupokezana. Kwa makubwa ambayo wamekuwa wakifanya kwenye festival mwaka jana, wasanii walikuwa wanafanya creativities kubwa kweli kweli ambazo zimeipa heshima industry, nchi, tasnia kwa ujumla. Tulipata heshima kubwa kweli kweli, heshima ambayo kwa namna moja nyingine ilifanya industry yetu izingatiwe, na hata pengine tulivyotoa vinyimbo viwili vitatu vikasaidia kupenya kufika mbali. Lakini naamini kwa heshima kubwa Wasafi Festival shows ambazo zinafanyika na watu wanaotazama ilitengeneza daraja. So Mwenyezi Mungu katubariki mwaka huu, tunaifanya tena, tunaianza tena inshallah, panapo majaliwa tarehe 14 tutaanza rasmi Ruangwa, na tumepata bahati ya mgeni rasmi kwa mzee wetu Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ni bahati ya kipekee na tumejipanga. Hivyo mabibi na mabwana, niwakaribishe katika siku hii ya uzinduzi rasmi. Lakini sio tu uzinduzi, unajua wakati mwingine tukizungumza Wasafi Festival mtu anaweza kaamini labda au akadhani kama ni tamasha tu wasanii wanaenda kuimba, na hapana. Wasafi Festival imebeba mambo mengi ndani yake. Cha kwanza, vijana wengi mtaani wamejiajiri katika sanaa. Kuna wachezaji, kuna videographers, kuna watu wanafanya mambo ya kiinjinia kwenye sound, kuna wanamuziki, kuna watu kadha wa kadha. Mwaka jana tuliongeza tasnia kutoka tu kwenye waimbaji tukawa paka tuna watu ambao professional tunaita production team, watu ambao wanafanya ubunifu katika mastage. Kwa hiyo inagusa sehemu kubwa ya maisha ya watu. Na ukiacha hivyo, tunavyoingia katika mikoa, of course ugeni unakuwa mkubwa wa watu wengi, kwa sababu Wasafi Festival inatembea na watu wasiopungua 300. Watu 300 wanapofika mkoani, obviously tunajua kwamba boda boda wanapata riziki, bajaji, mama ntilie, hoteli zile, gesti, lakini huduma katika